Na Msumari imebadilisha taswira ya watu wengi sana na imekuwa ni surprise song kwa mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia kwa mashabiki ambao wanafuatilia Bongo Flava. Imekuwa ni nyimbo ambayo watu wengi wamekuwa surprised kwa sababu hatukutegemea kama Jumatatu ingeanza na wimbo kutoka kwa Diamond. Yaani tumeanza na wiki mpya na Diamond ameachia wimbo mpya. Imagine. Na ni kitu ambacho kimewasurprise watu wengi, na hongera sana kwa Simba Platnumz, unaendelea kuonesha ukubwa wako, lakini pia unaendelea kuonesha ufalme wako, yani umwamba wako kwenye muziki wa Bongo Flava na muziki Afrika unaendelea kuonesha kupitia Bongo Flava ambayo unaifanya. Leo tumesikiliza Bongo Flava halisi kutoka kwenye Msumari. Msumari ambayo nimeona watu baada ya video sasa kutoka wameachana na nyimbo yenyewe, sasa hivi wanamsifia Video Vixen ambaye yupo kwenye ile nyimbo. Man, Video Vixen ni mzuri sana, ni mrembo sana yule dada. Na nimeona comment nyingi sana watu wakimsifia Diamond Platnumz, peace umetoa wapi? Unajua hawa chumbo wanatoaga wapi? Warembo hawa wanatoaga wapi? Hawa Video Vixen wanatoa wapi? Kila mtu anauliza kutokana na jina ambalo angependa kutumia. Lakini tumpongeze Diamond Platnumz na timu nzima ya Folex ambayo wao wamehakikisha kwamba wanashuti kitu kizuri. Director Folex hajaniangusha this time around. Amehakikisha kwamba anatoa cinema ambayo mashabiki tumeipenda, lakini pia mimi naamini kila ambaye ametizama hicho kitu amependa kila ambacho amekideliver Diamond Platnumz, lakini pia amekideliver director ambaye alikuwa ni Folex, na Diamond yeye amesimama kama executive producer wa hii nyimbo. Yani Diamond mara nyingi waga anasimamia project zake mwanzo mwisho. Yani yeye waga ndo namba moja, alafu anafuata sasa wengine kutoa idea. Hongera sana na saluti sana kwa Diamond Platnumz, umefanya kitu kizuri sana. Bonge moja la ngoma na happy birthday to you. Tunasherehekea mwezi wa Oktoba kwa kusikiliza muziki mzuri kutoka kwako. Of course Msumari imekuwa ni ngoma ya kwanza kabisa kuisikiliza na tumepokea vizuri sana. Mapokezi kutoka kwa mashabiki Afrika nzima ni mapokezi makubwa sana, na hii ni moja kati ya muziki wa Bongo Flava halisi ambao utasikilizwa mpaka utasikilizwa tena. Sio kama mnanielewa.